Wimbo huu unawahusu watu ambao wanapenda mziki wa gospel. Ni wimbo mzuri sana to be honest, lakini pia wale watu ambao wanapenda mziki wa kidunia nawe pia itakuwa inakuhusu kwa sababu ni kama wanabishana hivi. Ni wimbo wa kwake Flower Amos akiwa na Follow Bugatti. Flower Amos amekwenda kumpelekea habari njema za wokovu, habari njema za Yesu, right? Huyu Follow Bugatti, alafu Follow Bugatti yeye anamkatalia bwana, mambo ya wokovu, hebu subiri kwanza, acha nile ujana. Na hawa ambao mnawaita wameokoka au watu wa makanisani ndo tunakesha nao baa huku, kwa hiyo niache bwana. Ni kama anakataa hivi hizo habari njema. Kwa hiyo wameimba vizuri sana, wanaimba kwa kupokezana, hapo ndo wanazidi kuufanya wimbo huu uwe mtamu zaidi.
Nimetumwa na Mungu nije kukuokoa, siwezi kubali upote, nami ninaona.
Kusikiliza wimbo huu wote mwanzo mpaka mwisho, fungua sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenda kusikiliza kwa urefu zaidi, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje, wimbo umekugusa au umekubariki au umekuvutia kwa kiasi gani. Nenda kwanza kasikilize wote mwanzo mpaka mwisho, alafu uje hapo uniambie unauonaje. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP yake inaitwa Asante EP, Asante the EP. Ni track nambari 5 kutoka kwenye EP ya Flower Amos ambayo inaitwa Asante. So hii yuko na Follow Bugatti. Bonge moja la ngoma, wimbo mzuri sana, melody nzuri, uandishi mzuri, namna wanavyopokezana kuimba Flower Amos pamoja na Follow Bugatti wanazidi kufanya wimbo huo uwe mtamu zaidi. Naomba nisiongee sana nikamaliza maneno. Nenda kasikilize wote mwanzo mpaka mwisho, alafu njoo hapo niambie unaipa asilimia ngapi, unaupa asilimia ngapi wimbo huu. Mr. MIDDL middle Simba ndo majina yangu. Bye bye till the next time.